Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Alhamis ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Basi fahamu mchezo ambao utakwenda kuchezwa ni mchezo ambao utakwenda kulikutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la DR Congo, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajia kuanza majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Martyrs uliopo Kinshasa, DR Congo, ambapo kwa upande mwingine timu ya taifa ya Tanzania watakuwa wakicheza mchezo wao wa mzunguko wa tatu katika kundi H dhidi ya taifa ya DR Congo. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo itakwenda kupata ushindi mbele ya taifa la DR Congo, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia timu ya taifa ya Tanzania ushindi wa goli ngapi dhidi ya taifa la DR Congo. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi H, kinara ni timu ya taifa ya DR Congo ambayo imeweza kucheza mechi mbili. Katika mechi mbili ambazo DR Congo wamecheza, wameshinda mechi zote wakifunga magoli matatu huku wao kutokuruhusu bao lolote lile, wakiwa na alama 6 katika kilele cha msimamo wa kundi H. Lakini DR Congo wanakwenda kucheza na taifa la Tanzania, ambapo Tanzania wamecheza mechi mbili wakishinda mchezo mmoja, wakitoa sare mchezo mmoja, wakifunga magoli mawili na kuruhusu bao moja, wakiwa na alama zao 4 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi H la kutafuta nafasi ya kwenda AFCON. Lakini kumbuka kwa upande mwingine Ethiopia yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi mbili na alama 1, huku taifa la Guinea katika nafasi ya 4 wakiwa amecheza mechi mbili na alama 0. Kwa hiyo kwa sasa ni Tanzania dhidi ya DR Congo, Ethiopia dhidi ya Guinea, michezo ambayo moja kwa moja itakwenda kubadilisha hatma ya kundi hili ambalo kundi limeonekana kuwa gumu kutokana na upinzani ambao timu zinapokutana zinavyopeana upinzani. Sasa fahamu, ikumbukwe historia inaonyesha head to head katika michezo minne ya mwisho ambayo Tanzania wamekutana taifa la DR Congo, basi DR Congo ameshinda mara moja huku sare ikiwa ni michezo mitatu. Tanzania katika michezo minne ya mwisho hajawahi kupata sare dhidi ya taifa la DR Congo. Kwa hiyo tunaona ni mechi ambayo kwa upande mwingine itakwenda kuwa ya kuvutia kweli kweli, hususan inakwenda kupigwa pale Kinshasa, Congo. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho ambacho kimeweza kujiri katika mchezo huu. Sasa kuelekea katika mchezo wa timu ya taifa ya DR Congo dhidi ya timu ya taifa Tanzania, kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleimani Morocco ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya taifa la DR Congo. Fahamu golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ali Salim Katoro. Eneo la fullback namba 2 ni Lusajo Mwaikenda, fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, center back namba 4 Dickson Job the Shark, huku center back namba 5 Ibrahim Hamadi Bacca. Kiungo namba 6 ambaye atakwenda kuanza ni Adolf Mtasigwa, huku winga namba 7 akienda kuanza mchezaji Himid Mao Mkami. Eneo la kiungo namba 8 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathiri Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 akienda kuanza Mbwana Ali Samatta. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, huku winga namba 11 ni Clement Mzize. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania, ambapo ukiangalia katika kikosi hiki kitakuwa na shape ya 4-4-2, yani Tanzania watakuwa na mabeki wanne: Lusajo Mwaikenda, Mohamed Hussein, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Eneo la katikati kutakuwa na viungo wanne: Adolf Mtasigwa, Himid Mao Mkami, Faisal Salum na Mudathiri Yahya Abbas, huku stand striker wakiwa ni wawili, Mbwana Ali Samatta na Clement Mzize. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa Tanzania ambacho kinakwenda pale DR Congo kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya kutafuta nafasi ya kwenda AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki ambacho timu ya taifa ya Tanzania wameweza kuanza nacho? Tuambie neno la comment kwa upande wako wewe, unaiona Tanzania ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo?